Wanalala hapo tu the whole day. So what are they doing?
Still on security matters, fear has gripped Diani, Kwale County, as juvenile gangs continue to terrorize residents. The gangs, armed with pangas and other weapons, looted shops in the tourist town, forcing traders to shut down their businesses. The chaos erupted following the killing of a boda boda operator on Friday, allegedly by two armed juveniles. Though the suspects were arrested, the gang exploited the situation, pretending to protest, but instead attacked locals and passers-by. Police have confirmed the arrest of the boda boda murder suspects, saying they will aid in further investigations.
So immediately tu nimekaribiana nao hivi, huyo wa kwanza akatoa panga. Kutoa panga, mi nikajaribu kukimbia on the other side, nikaanguka. Ile kuanguka nikaanza kupiga nduru, nikashtukizia tu amenikata sikio. So ile in the process, wakati sasa najaribu kuresist, ndio I think waliamua kunikata panga ya sikio.
Wakashikia msichana wangu kisu wakazi, wakampiga teke, wakamwambia fungua kaunta ama tukuue. Wamemshikia kisu kwa throat. Msichana akawasema hapana, wacha afanye nini, afungue. Akafungua, kufungua wakabeba everything that they wanted to carry, wakachukua gunia, wakajaza gunia kadhaa.
Biashara yetu sasa tumefunga, hatuwezi. Tukisikia mapanga twakimbia, tukisikia wapi twakimbia. Yaani mpaka saa hizi ukitembea barabarani roho yako waishika kama uishikilia sijui nini. Kisa ni vitoto vidogo vilivyozaliwa juzi.
Now, uneasy calm has returned along.